Watu wanne wameripotiwa kufariki mapema leo huku wengine 21 wakipata majeraha mabaya kwenye ajali iliyohusisha basi linalomilikiwa na kampuni ya TSS lililokuwa safarini kuingia jijini Nairobi kutoka Mombasa.
Kioko Muthini, nilikuwa na travel na bibi yangu na mtoto wa sister yangu kutoka Nairobi tukielekea Mombasa, ambapo tulipata ajali just after kupita Mazeras tukielekea na Mombasa. Ilikuwa karibu ikielekea saa 12 za asubuhi na nisikia gari tu imegonga kitu imeinuka, alafu kushtukia nikapata tushaanguka na tumebingirika. Bibi ako sawa, anasema ameumia mgongo kidogo tu, na mtoto wa sister yangu ndiye amekwaruzwa kwa kichwa kidogo, lakini ako salama kabisa. Mimi ni mkono tu kidogo tu pamefura, but I'm okay, lakini nitaenda check up.
Ajali hiyo iliyotokea katika eneo la Mazeras inadaiwa kusababishwa baada ya dereva wa basi hilo kushindwa kulidhibiti.
Ndio gari ilikuwa inakimbia, lakini ile tunasema maybe ilifanya gari lose control, either driver alikuwa amelala ama speed ya gari ilikuwa juu.
Gari hii ya TSS ilikuwa inatoka Nairobi naelekea Mombasa. Wakati ilipofika hapa ilishinda driver kudhibiti na ikaingia hapa ndani, na so far watu tatu wamekufa, 24 wako hospitali, wengine wametoka hawana injuries.
Mimi naitwa Ismail Farah, Regional Manager NTSA mkoa wa Pwani. Hiyo gari ambayo ilikuwa imebeba zaidi ya abiria 30 ilitoka Nairobi mwendo wa saa 2:30 ya usiku. Mimi kitu ningehimiza madereva wawe waangalifu wakati huu ambaye kuna magari mengi sana imeingia katika mkoa wa Pwani.
Kennedy Asiligwa, West TV, Nairobi.